Umwuka aravuga hamwe n'itorero rye. Mu bihe bizaza bamwe muri mwe bazagwa, bave mu bizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'ibinyoma. Umwuka aravuga hamwe n'itorero rye. Mu bihe bizaza bamwe muri mwe bazagwa, bave mu bizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'ibinyoma. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka, aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka, aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Abantu benshi bayobejwe n'uburyarya, abigishwa benshi kandi b'abanyabinyoma, bafite izo ngovu z'ibyaha mu mitima. Bana b'Imana duhunge. Abantu benshi bayobejwe n'uburyarya, abigishwa benshi kandi b'abanyabinyoma, bafite izo ngovu z'ibyaha mu mitima. Bana b'Imana duhunge. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka, aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka, aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Ko ntimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Butuma bahakana imirimo yabo bakoze kuva kera, ndetse n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi no kurwanya ivugurura. Uburyarya bwabo butuma bahakana imirimo yabo bakoze kuva kera, ndetse n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi no kurwanya ivugurura. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka.
Aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera, kuko nimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Kuko nimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Bana b'Imana nimushikame mukomere, kuko iminsi turimo ni iminsi y'imperuka. Aho Satani ari kurwanya ibyanditswe byera, kuko nimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza. Kuko nimugire ubwoba, yatangije umurimo ntizawusoza.
Twaianza safari iendayo mbinguni, natamani kuingia ni pazuri mno. Tushikane mikono tuingie mbinguni, tutakapofika fika huko tutaimba Hosiana. Twaianza safari iendayo mbinguni, natamani kuingia ni pazuri mno. Tushikane mikono tuingie mbinguni, tutakapofika fika huko tutaimba Hosiana.
Mulango wa rehema sasa umefunguliwa, tunaalikwa sote kuingia huko. Jitahidi kuingia, mlango ukingali wazi, utafungwa na utafunguliwa tena. Mulango wa rehema sasa umefunguliwa, tunaalikwa sote kuingia huko. Jitahidi kuingia, mlango ukingali wazi, utafungwa na utafunguliwa tena.
Muji ule unang'aa kama nyota ya asubuhi, maana Mungu naye Yesu ndiye mwanga wa uko. Mji ule unang'aa kama nyota ya asubuhi, maana Mungu naye Yesu ndiye mwanga wa uko.
Mulango wa rehema sasa umefunguliwa, tunaalikwa sote kuingia huko.
Tunaalikwa sote kuingia huko. Jitahidi kuingia, mlango ukingali wazi, utafungwa na utafunguliwa tena.
Safari ya Mkristo lengo
Safari ya Mkristo lake ni kuingia. Kwa hiyo tujitenge na uchafu wote.
tujitenge
Safari ya Mkristo lake ni kuingia.
ya lengo
Kwa hiyo tujitenge uchafu wote.
na
Mulango wa rehema sasa umefunguliwa, tunaalikwa sote kuingia huko. Jitahidi kuingia, mlango ukingali wazi, utafungwa na utafunguliwa tena. Mulango wa rehema sasa umefunguliwa, tunaalikwa sote kuingia huko. Jitahidi kuingia, mlango ukingali wazi, utafungwa na utafunguliwa tena. Utafungwa na utafunguliwa tena. Utafungwa na utafunguliwa tena. Ninajua kwa hakika kuna siku ijayo nitaiaga dunia na kurudi mavumbini. Ninajiuliza, je, mwisho wangu utakuwaje? Mali nyingi duniani haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyoyatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa. Mali nyingi duniani haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyoyatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa. Kitakapofunuliwa kitabu cha hukumu, mataifa watakusanyika mbele zake, atatenganisha mbuzi toka katika kondoo. Mali nyingi duniani Haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyo yatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa. Mali nyingi duniani haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyo yatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa. Umesifiwa na watu kwamba wewe umwema, lakini jua ya kwamba siku hiyo ya kungoja umejiandaje, musafiri mwenzangu? Mali nyingi duniani haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyo yatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa. Mali nyingi duniani haiwezi kamwe kutuponya na hukumu iliyo mbele zetu, bali ni kwa matendo tuliyo yatenda tutahesabiwa haki au kukataliwa.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili. Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili. Ilipofika kwa mwili huu ikaribu kiburi, matengamano ya jamii hayo yote yamekwisha,
kujipenda mwenyewe
yamekwisha. Na kwa leo nyumba nyingi zimekuwa mbingu ndogo,
kujipenda mwenyewe
yamekwisha. Na kwa leo nyumba nyingi zimekuwa mbingu ndogo. Uamsho inapofika moyoni mwa mtu, yawinda dhambi zilizoshinda mwanadamu. Tabia zako zikiwa tabia mbaya, zitageuka kuwa tabia nzuri.
Tabia zako zikiwa tabia mbaya, zitageuka kuwa tabia nzuri. Uamsho inapofika moyoni mwa mtu, yawinda dhambi zilizoshinda mwanadamu. Tabia zako zikiwa tabia mbaya, zitageuka kuwa tabia nzuri. Tabia zako zikiwa tabia mbaya, zitageuka kuwa tabia nzuri. Ilipofika kwa mwili huu ikaribu kiburi, matengamano ya jamii hayo yote yamekwisha.
Kujipenda mwenyewe
yamekwisha. Na kwa leo nyumba nyingi zimekuwa mbingu ndogo.
Kujipenda mwenyewe
yamekwisha. Na kwa leo nyumba nyingi zimekuwa mbingu ndogo. Miili yetu iliangamizwa kwa magonjwa, lakini huu ujumbe ukawajibu kwetu. Maumbile mengi yamekuwa ni dawa, na magonjwa makali huwa yanapona. Maumbile mengi yamekuwa ni dawa, na magonjwa makali huwa yanapona. Miili yetu iliangamizwa kwa magonjwa, lakini huu ujumbe ukawajibu kwetu. Maumbile mengi yamekuwa ni dawa, na magonjwa makali huwa yanapona. Maumbile mengi yamekuwa ni dawa, na magonjwa makali huwa yanapona. Ewe ndugu ambaye bado hujaamini ujumbe, uamini, kwani dunia imekaribia mwisho.
Muda umetimia
wa kuja kwake Yesu. Njoo katika zizi la Mwokozi.
Muda umetimia
wa kuja kwake Yesu. Njoo katika zizi la Mwokozi. Ewe ndugu ambaye bado hujaamini ujumbe, uamini, kwani dunia imekaribia mwisho.
Muda umetimia
wa kuja kwake Yesu. Njoo katika zizi la Mwokozi.
Muda umetimia
wa kuja kwake Yesu. Njoo katika zizi la Mwokozi.
Muda umetimia
wa kuja kwake Yesu. Njoo katika zizi la Mwokozi.
Jésus, je viens à toi, Seigneur Jésus. Tellement perdu, sauvez mon cœur, pitié de moi.
Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez modèle et que Dieu vous bénisse. Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez modèle et que Dieu vous bénisse. Vous avez commencé dans des difficultés. Dieu par son amour vous a fait arriver jusqu'à votre promesse. Vous avez commencé dans des difficultés. Dieu par son amour vous a fait arriver jusqu'à votre promesse. Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez modèle et que Dieu vous bénisse. Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez modèle et que Dieu vous bénisse. Soyez humiliés devant le trône de Dieu, pour que votre descendance soit pacifique en toute génération. Soyez humiliés devant le trône de Dieu, pour que votre descendance soit pacifique en toute génération. Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez modèle et que Dieu vous bénisse. Cependant, vous vous aimeriez que le Saint-Esprit vous dirige, remplissez la terre, que vous soyez